Jaribu kucheki player data, nafasi ambayo tunapata kutazama wasifu, fact, information muhimu. Na sasa tuanze na Prince Mpumelelo Dube, ndio majina yake matatu rasmi yanayotumika katika nchi yake. Alizaliwa tarehe 17 Februari 1997. Eneo ni Harare, eneo la Harare. Ana umri wa miaka 26 kwa mujibu wa taarifa za 2023 na uraia wake ni Zimbabwe. Anacheza kama mshambuliaji. Pia anatumika katika klabu ya Azam FC ambapo alijiunga Agosti 2020 katika klabu hiyo. Basi tuanze na transfer history. Hii ni session ya pili katika kipindi chetu cha Sport Profile News. Transfer history hapa tunajaribu kutazama ile wasifu wa mchezaji katika kuhama vilabu mbalimbali, na sasa tuanze ile Januari 1, 2016 ambapo alicheza na the Highlanders ambao yeye ilikuwa ni timu ya klabu, ilikuwa ni timu ya huko Zimbabwe. Baada ya hapo alitimka South Africa moja kwa moja katika timu ya SuperSport United ile 2017, lakini baadaye Januari 12, 2018 alijiunga katika timu ya Black Leopards huko huko South Africa. Alitumika na kuweza baadaye 2018 Juni tarehe 30 kuitumikia tena SuperSport United. Alirudi hapo huko huko South Africa. Baadaye ndipo akarudi ile Julai 1, 2019 katika timu ya The Highlanders huko Zimbabwe. Alitumikia timu hiyo. Baadaye sasa ile Agosti 17, 2020 akatimkia katika klabu ya Azam FC, ambapo hapo baada ya kumpata basi alipata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Ukizungumzia klabu ya Azam FC huwezi ukamwacha Dube kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukijaribu kutazama misimu mbalimbali aliweza kufanya vizuri na kusababishia klabu ya Azam FC iweze kuonekana kutokana na ile combination ya wachezaji mbalimbali ambao walikuwa wakihusika. Kwa hivyo Prince Dube aliweza kufanya vitu vizuri sana na kuweza kuonekana kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Basi hii ni Jepson Sport TV, lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kukujuza kuhusiana na kipindi chetu cha Sport Profile News ambapo tunapata nafasi ya kuweza kutazama zile nafasi zile wachezaji mbalimbali ambao wanakuwa na taarifa zao muhimu. Na hii ni Jepson Sport TV. Basi kwa leo sina la ziada, tukutane muda na saa mwingine.